Msikilizaji, kipindi cha Tusemezane kinakujia kwa udhamini wa PEPFAR kupitia NACP na mradi wa USAID Afya Yangu Nyanda za Juu Kusini. Tusemezane sasa leo tunazungumza juu ya kifua kikuu ama TB. Kila ifikapo Machi 24 kila mwaka tunaadhimisha siku ya kifua kikuu duniani. Sasa hapa studioni tunaye mtaalamu wa afya anaitwa Lucas Salatiel. Huyu ni daktari kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe, lakini pia ni mratibu mgunduzi wa ugonjwa wa ukimwi na TB sambamba na ukoma katika hospitali ya rufaa, yani hospitali ya mkoa wa Njombe. Nikukumbushe namba za kuweza kushiriki katika Tusemezane siku ya leo. Namba ni 0747 130 140, lakini namba ya kupiga ni 0764 611 111. Dokta, karibu sana katika studio za Kings FM.
Asante sana.
Uko tayari tuzungumze habari ya ugonjwa wa TB ama kifua kikuu?
Naam, niko tayari.
Natamani nifahamu kwa kuanza, kifua kikuu au ugonjwa huu wa TB maana yake nini?
Okay, asante. Kifua kikuu au ugonjwa wa TB kwa Kiingereza, huu ni ugonjwa wa kuambukiza. Ni ugonjwa unaoambukizwa kwa njia ya hewa na unaathiri mapafu hata na sehemu nyingine za mwili wa binadamu. Kwa hiyo TB mtu akishaipata anaweza ikawa tu kwenye mapafu peke yake au ikawa sehemu nyingine mbalimbali za mwili ukiachilia na mapafu pekee. Kwa hiyo kuna TB za aina mbili, TB ya kwenye mapafu peke yake na TB ile ambayo ipo kwenye sehemu nyingine za mwili, tunaita extrapulmonary TB kwa lugha ya kitaalamu.
Okay. Mtu akiwa na TB anakuwa na dalili gani? Umesikia msikilizaji au wasikilizaji ambao tumejaribu kuongea nao wanajamii mtaani, kila mmoja ametoa majibu yake namna anavyoifahamu TB, lakini pia namna anavyozifahamu dalili za ugonjwa huu wa kifua kikuu. Hasa kitaalamu dalili zake ziko vipi?
Dalili za ugonjwa wa kifua kikuu zinaanza zile ambazo ni za kawaida ambazo kila mtu tunazijua. Ya kwanza kabisa ni kukohoa. Tunategemea au tunasema mgonjwa wa kifua kikuu atakuwa anakohoa kikohozi ambacho sio cha kawaida. Atakuwa na kikohozi ambacho kinazidi zaidi ya wiki mbili. Anakuwa anakohoa wiki hii kapata dawa lakini bado anaendelea kukohoa. Lakini dalili nyingine ya muhimu ni homa. Homa, anapata homa za mara kwa mara, sana sana nyakati za usiku, anatokwa sana jasho wakati wa usiku. Lakini dalili nyingine ya msingi kabisa ni kupungua uzito. Mtu alikuwa ni mnene, anakohoa mara kwa mara, jasho linatoka, lakini utakuta uzito pia unaanza kupungua. Suruali au nguo ambazo zilikuwa zinamtosha zinaanza kuwa hazimtoshi. Kwa hiyo kwa dalili hizo tunaweza tukasema huyu mgonjwa ana dalili za TB, inatakiwa apate tiba au uchunguzi unaomfaa ili kuweza kugundua tatizo lake.
Na mtu ili aweze kujiridhisha kwamba inawezekana ana ugonjwa wa TB, dalili moja inaweza katosha kuonekana kwamba mtu huyu ana ugonjwa wa TB ama kifua kikuu.
Dalili moja inaweza ikatosha. Kwa mfano, mtu amekohoa zaidi ya wiki mbili, lakini hizi nyingine zikawa zipo au hazipo. Kwa hiyo pamoja na hiyo tunamshauri asije akasema mimi sijapungua uzito, mimi sitoki jasho usiku na kohoa tu mara kwa mara, lakini tunamshauri aweze kupata tiba na vipimo vinavyotakiwa ili aweze kugundua tatizo lake.
Okay. Mara nyingi kuna tabia au kuna maelekezo ambayo mara nyingi yanatoka hasa kitaalamu kwamba kuna magonjwa fulani inawezekana watu wa aina fulani au watu wa namna fulani wako katika hatari ya kupata ugonjwa huo. Vipi upande wa ugonjwa wa TB? Nani hasa yuko kwenye hatari?
Asante. Ugonjwa wa TB mara nyingi watu ambao wana hatari ya kupata huu ugonjwa ni watu wote ambao tunasema kinga zao za mwili ziko chini. Kwa hiyo watu wote wenye magonjwa ya muda mrefu wako kwenye hatari ya kupata huu ugonjwa wa TB. Mfano watu wote ambao wanatumia au wana maambukizo ya ukimwi, ambao sasa wale ambao hawafuati dawa au hawajaanza dawa wako kwenye hatari ya kupata huu ugonjwa. Lakini kuna wagonjwa pia ambao kinga zao za mwili ziko chini, mfano wagonjwa wenye kansa, wagonjwa wote wa kisukari, Pia wako kwenye hatari ya kupata huu ugonjwa, lakini watoto pia, kwa sababu kinga zao za mwili ziko chini, wako kwenye hatari ya kupata huu ugonjwa.
Tumesikia hapa umetuambia habari ya namna ugonjwa huu unavyoweza kuambukizwa. Tunataka tumwangalie huyu ambaye anamuuguza mtu mwenye TB. Yuko katika hatari kiasi gani kuambukizwa ugonjwa na mgonjwa huyu?
Kwa mtu anayemuuguza mgonjwa ambaye ana TB yupo kwenye hatari ya kupata huu ugonjwa kama tu yule mgonjwa hajaanza dawa. Kwa wagonjwa ambao tayari wameshaanza dawa, ambao tayari wanatumia dawa kwa zaidi ya wiki mbili, tunasema wale wadudu kidogo wanakuwa hawana nguvu ukilinganisha na mtu ambaye hatumii dawa. Kwa hiyo hata kama unamuuguza mgonjwa ambaye labda anatumia dawa kwa miezi 4, miezi 6 au miezi 10, kidogo tunasema zile nguvu za wale wadudu zinakuwa ziko chini. Lakini yule anayemuuguza mgonjwa ambaye hatumii dawa kabisa yuko kwenye hatari kubwa naye ya kupata ukilinganisha na huyu ambaye mgonjwa anatumia dawa.
Okay.
Yeah.
Tumekuwa tukijaribu kuzungumza sana habari ya ugonjwa huu wa TB ama kifua kikuu, lakini natamani nifahamu hali halisi ya mkoa wa Njombe iko vipi katika maambukizi haya ya TB.
Katika mkoa wetu wa Njombe, hali ya TB kwa kweli, tuseme tu ukweli, hali sio nzuri sana. Sana sana kwenye mji wetu wa Njombe na sehemu zake za karibu. Data zinatuonyesha kwamba zaidi ya wagonjwa 300 kwa mwaka tunawapata wakiwa na maambukizo ya TB. Lakini hawa ni wagonjwa ambao tunawapata wanaokuja vituoni. Hatujui wale ambao hawajaja, wako nyumbani, ambao hawajapatiwa hii elimu. Lakini kimkoa mzima zaidi ya wagonjwa 1000 kwa mwaka tunawapata wakiwa na maambukizo haya. Lakini na sehemu nyingine zote za wilaya za huu mkoa vile vile maambukizo yako juu. Kwa hiyo tunawashauri kila mtu azijue dalili na aweze kuhimiza ndugu jamaa na marafiki ili aweze kupata huduma ya ugonjwa huu.
Hasa wapi zinaongoza? Maana nimekusikia ukisema kuna baadhi ya wilaya zinaongoza. Hasa wilaya gani kwa mkoa wetu?
Kwa mkoa wetu wilaya ambayo inaongoza ni wilaya ya halmashauri ya mji, unasema Njombe TC, hapa ndo tunaongoza, ikifuatiwa na wilaya ya Ludewa. Kwa hiyo kwa mkoa wetu wilaya ambayo inaongoza ni hapa mjini, ikifuatiwa na wilaya ya Ludewa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kuna haja watu kuchukua tahadhari hiyo.
Ya haja ya kuchukua tahadhari, kupata huduma na kufuata ushauri wa kitaalamu.
Msikilizaji, ni kuambie tu kwamba kama unajiunga na Kings FM kupitia 89.5, wakati huu tunazungumza juu ya kifua kikuu na tuko katika kipindi cha Tusemezane, na wewe pia ni sehemu ya kipindi hiki cha Tusemezane. Sasa unaweza ukapiga simu moja kwa moja kwa namba 0764611111, lakini pia kwa wewe ambaye unaweza ukatuma ujumbe, basi tutumie ujumbe wako kupitia 0747 130 140. Nikukumbushe kwamba ugonjwa wa kifua kikuu unatibika kama utaamua kuwahi hospitali. Ugonjwa huu unatibika na unapona kabisa, hata kama wewe unaishi na VVU. Umemsikia daktari hapa, watu ambao wako katika hatari ya kupata ugonjwa huu, na tumesikia namna ambavyo wewe unaweza ukawa salama kama kweli ukiamua kuchukua hatua. Turudi kwako daktari.
Naam.
Natamani nifahamu kuna gharama yoyote ya kufanya uchunguzi kwa mtu ambaye anatamani ajue afya yake kuhusiana na ugonjwa huu wa kifua kikuu?
Kupata tiba ya huu ugonjwa ni pamoja na uchunguzi. Kwanza tunagundua tatizo lako, ndo tunakupa tiba husika au tiba stahiki. Niwaambie tu watu kwamba tiba na uchunguzi wa kifua kikuu ni bure na unatolewa kwa kila hospitali na vituo vyote vya kutolea huduma vya serikali na vya binafsi. Hakuna gharama yoyote ambayo mtu anaweza katozwa kwa kuchunguzwa au kutibiwa ugonjwa huu.
Mtu kama ana VVU inawezekana akapimwa akakutwa yuko na TB ama kifua kikuu. Inawezekana kunywa hizi dawa kwa wakati mmoja?
Kwa wagonjwa ambao ni wapya, mgonjwa umekuja kupata huduma kwa mara ya kwanza na tukakugundua tumekupata ni kweli una maambukizo, lakini Kwa namna moja ama nyingine, ikiwa tayari umeshapata maambukizo ya huu ugonjwa wa TB. Kwa hiyo tutaanza kwanza kukupa dawa za TB angalau kwa wiki 2, alafu ndo tukuanzishie dawa zile za VVU. Na kama ulikuwa tayari unatumia dawa za VVU kwa namna moja ama nyingine ukapata huu ugonjwa, kwa hiyo tutakuanzishia dawa za TB huku ukiwa unaendelea na dawa zako za VVU. Hakuna madhara yoyote wala hakuna shida kwa mtu anayetumia dawa zote mbili wakati mmoja. Kwa hiyo utapata dawa zote mbili wakati mmoja huku ukiendelea na matibabu ya ugonjwa wa VVU na ugonjwa wa TB.
Kuna msikilizaji hapa ametuma ujumbe, anasema mimi naitwa Meda na jawa na kiu ya maji nyakati za usiku nikilala. Je, hiyo inawezekana nikawa na TB ama kuna ugonjwa mwingine?
Kupata kiu sana kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa sio TB. Kuna magonjwa mengine watu wanapata sana kiu, wanapata sana haja ndogo mara kwa mara, wanapata njaa sana. Inawezekana ukawa ni ugonjwa mwingine. Hizi dalili nilizozitaja za kupata sana kiu, kupata choo kidogo, mkojo mara kwa mara na kula mara kwa mara, huwa wakati mwingine ni sukari. Kwa hiyo sio kila mgonjwa mwenye dalili tu hii basi tunasema ni TB. Tupate vipimo na tupate matibabu ya ugonjwa husika. Kwa tufike kwenye sehemu za kutolea huduma ili tuweze kujua shida yetu ni nini.
Na okay.
Yeah.
Ugonjwa wa TB hasa huduma zake zinapatikana katika hospitali zipi? Mfano mtu anataka sasa kwenda kucheki afya yake ili ajue kwamba nina TB ama sina, anatakiwa kufika kwenye hospitali gani?
Vituo vinavyotoa huduma ya TB katika mkoa wetu na taifa kwa ujumla ni vituo vyote vya kutolea huduma ya afya katika ngazi zote. Ukifika katika ngazi ya dispensary utapata huduma, katika ngazi ya kituo cha afya utapata huduma, katika ngazi ya kituo cha tunasema ni hospitali ya wilaya utapata huduma, hata pia katika hospitali ya mkoa ya rufaa utapata huduma. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa ajili ya vipimo na tunahimiza sana watu kuweza kupima kila siku au kila wakati wanapoona dalili hizi na kuwapeleka ndugu jamaa na marafiki ili waweze kupata tiba ya ugonjwa huu husika.
Na okay. Kuna msikilizaji mwingine anasema anaitwa Velena Juma, anasema hivi TB inaweza kurithishwa?
Hapana, magonjwa yote ya kuambukiza sio magonjwa ya kurithi. Huu ni ugonjwa ambao unaweza ukaambukizwa na sio kurithi. Nadhani watu wanachanganya kidogo kati ya magonjwa ya kurithi na magonjwa ya kuambukiza. Huu ugonjwa unaweza kuambukizwa kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine na sio kurithi. Na ugonjwa huu mtu akiupata sio amelogwa, ni ameambukizwa. Kwa hiyo tupate, tujikinge na tuweze kupata huduma inayostahili kuweza kugundua na kupata hii tiba ya ugonjwa huu.
Tumezungumza habari ya dalili, tumezungumza mtu huyu anavyoweza kupata ugonjwa huu. Natamani pia mtu asikie namna bora ya kuweza kujikinga asiweze kupata ugonjwa wa TB ama kifua kikuu, afanye nini hasa?
Kujikinga na ugonjwa huu, cha kwanza kwa watu wa kawaida ambao hatuna magonjwa yoyote, tunashauriwa cha kwanza ni kupunguza kuwa kwenye misongamano ya watu wengi, kwa sababu pale ndo tunaweza kukutana na mtu anakohoa na wewe ukaweza kupata maambukizo kwa namna moja ama nyingine. Lakini cha pili, kwa watu wote ambao kwa namna moja ama nyingine wanatumia ARV, kwa mfano dawa za VVU, tunawashauri waweze kutumia hizi dawa kikamilifu ili kinga zisije zikashuka na akaweza kupata huu ugonjwa. Kwa hiyo kwa sisi ambao hatuna magonjwa yote ya kudumu, tunashauriwa tuweze kuepuka hii misongamano, tufuate ushauri wa kitaalamu, tule lishe bora pia ili kinga zetu ziwe vizuri.
Okay. Kuna huyu anasema anaitwa Maria kutoka Njombe, anasema dalili za kifua kikuu ndizo dalili za korona.
Kwa sababu yote ni magonjwa ambayo yanashambulia mfumo wa hewa, dalili ya corona iko tofauti kidogo. Mtu mwenye corona, kwa sababu ile ni ugonjwa wa haraka zaidi, anaanza kukohoa leo, kesho anaanza kubanwa na kifua, lakini hutoona amepungua mwili.
Hata tokwa na jasho usiku. Lakini hii TB iko tofauti. Utaanza kukohoa leo, utachukua wiki mbili na zaidi, utakohoa damu wakati mwingine, lakini tofauti na corona ambavyo tulikuwa tumeelimishwa.
Na okay.
Naam.
Na mtu anapopimwa akaonekana ana kifua kikuu, ana uwezo wa kutumia dawa kwa muda gani mpaka kupona?
Ukishagundulika una hii shida ya kifua kikuu, kupata tiba inategemea. Kwa kifua cha kawaida, kifua kikuu cha kawaida, tunasema ugonjwa huu upo kwenye mapafu tu peke yake. Tunatumia dawa mpaka miezi 6. Na tunawashauri watu hata kama umetumia miezi miwili umeona dalili ziko vizuri, umeshapona, tunashauri umalize dozi miezi 6. Kwa wale ambao TB sasa iko sehemu nyingine imeshasambaa mwilini, tunasema ni extra pulmonary TB. Kwa mfano imefika kwenye mifupa, imefika kwenye ubongo, wengine imefika kwenye sehemu mbalimbali za mwili. Tiba yake inaweza kuchukua kuanzia miezi 10, 12 na kuendelea.
Na okay.
Naam.
Inawezekana wakati mtu yuko anaendelea kutumia dawa, pengine ana TB lakini yuko kwenye dozi. Inawezekana katikati akawa anaendelea kupima kuona kwamba hali yake inakwenda vipi, ama mpaka lazima amalize dozi ndio aweze kupima.
Akiwa kwenye matibabu, kwanza akiwa kwenye matibabu tunamshauri na atashauriwa yeye mwenyewe kwamba kila baada ya mwezi lazima ahudhurie kwenye kituo husika anakochukua dawa. Kwa hiyo akifika kwenye kituo husika lazima ataulizwa au utaulizwa mwenendo wa kiafya unaendeleaje. Zile dalili za kwanza zimeisha au bado zipo? Au kuna mabadiliko yote unayapata. Kwa hiyo akiwa anatumia dawa atakuwa anapata uhudhurio la kila mwezi, tunaitwa ni clinic. Kwa hiyo atakuwa anaenda clinic kwa ajili ya kufuatiliwa mwenendo wake wa ugonjwa utakavyokuwa.
Wakati mgonjwa ambaye ana TB ama kifua kikuu, wakati anatumia dawa, vitu gani ambavyo akivifanya tofauti kuna uwezekano wa yeye kutokupona TB?
Nadhani cha kwanza ni kufuata dawa. Kufuatilia dawa ndo kutafanya huyu mgonjwa aweze kupona vizuri. Kwa hiyo ukitumia dawa, kwa mfano umetumia dawa miezi miwili ukaacha, miezi mitatu ukaacha, nadhani hiyo italeta hatari zaidi ya wewe kutengeneza usugu wa wale wadudu wa TB. Kwa hiyo tunashauri kama umeanza dawa, anza dawa ili usije kutengeneza usugu wa wale wa bakteria wa TB. Kwa sababu kutengeneza usugu, hizi dawa za kawaida zinaweza zisiwe tena msaada baadaye, na ukatengeneza tunasema resistance. Kwa hiyo kutengeneza usugu wa hawa wadudu kwa hizi dawa inakuwa ni shida zaidi. Kwa hiyo tunashauri ukianza dawa hakikisha unamaliza dawa kwa kipindi ambacho umepangiwa kumaliza dozi yako.
Kumaliza dawa.
Yeah.
Inawezekana mtu akanywa dawa akafika mwisho na asipone TB.
Wakati mwingine inaweza katokea hivyo, tunaita ni relapse. Anaweza kapata akatumia dawa mpaka labda miezi 6, lakini baadaye tukampima tukakuta bado ana hayo maambukizo. Kwa hiyo ndo mfano ule niliotoa. Kuna wengine wanatumia mpaka miezi 10 au miezi 12. Kwa hiyo cha msingi ni kufuata taratibu, ni kufuata ushauri na kufuatilia haya matibabu yako ili uweze kupona zaidi.
Kuna huyu anasema anaitwa John kutoka Njombe, anasema wakati mwingine unajikuta kifua kinauma lakini mtu hakohoi. Inawezekana pia ikawa ana dalili ya kifua kikuu.
Kifua kuuma sio, hatuwezi kusema moja kwa moja ni dalili. Kuna magonjwa mengine ambayo yanaendana au tuseme magonjwa ambayo yanaathiri mfumo wa upumuaji. Kuna magonjwa yanaathiri mfumo wa moyo, si ndio? Kwa hiyo mtu anaweza kawa ana ugonjwa wa moyo, kifua kaa kinauma. Anaweza kawa na shida kwenye kifua kingine tofauti na TB, kifua kaa kinauma. Kwa hiyo hatuwezi qualify kwamba huyu mgonjwa au huyu mtu anaumwa tu kifua peke yake tusema tayari ana TB.
Okay.
Hatuwezi kusema kwa namna hiyo.
Okay, tarehe 24 ni siku ambayo tunafanya maadhimisho ya siku ya kifua kikuu duniani. Pengine ujumbe wako kwa msikilizaji, muda wetu umetutupa mkono.
Ujumbe wangu kwa wasikilizaji, cha kwanza ni tuweze kuelewa kwamba ugonjwa wa kifua kikuu ni unaambukizwa, sio wa kulogwa wala sio wa kurithi. Cha pili, na washauri au nawahimiza Watanzania wenzangu tuweze kufika kwenye vituo vya kutolea huduma ya afya Tuweze kupata tupime na tupate matibabu stahiki ya ugonjwa huu, na tuweze kuwaelimisha na tuwajuze kwamba ugonjwa huu upo na unatibika kwa gharama ya bure kabisa.
Okay.
Hauwezi kutozwa hata shilingi moja kwenye matibabu ya huu ugonjwa.
Asante, ni kushukuru kwa kuja katika studio za Kings FM.
Asante sana.
Msikilizaji, muda wetu si rafiki, na nikwambie tu kwamba tumefikia tamati ya Tusemezane, na kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumatano kuanzia saa 11:30 hadi saa 12 kamili, mahususi kwa ajili ya kuzungumza habari ya afya, lakini marudio ni Jumamosi kuanzia saa 5 kamili hadi saa 5:30 asubuhi. Leo tulikuwa tunazungumza habari ya kifua kikuu ama TB, na tulikuwa na Lucas Salatieli ambaye ni daktari kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe. Ye pia ni mratibu wa ukimwi pamoja na TB sambamba na ukoma. Mimi Emilia Msafiri, na nikwambie tu kwamba kipindi cha Tusemezane kinakujia kwa udhamini wa PEPFAR kupitia NACP na mradi wa USAID Afya Yangu Nyanda za Juu Kusini, na mtayarishaji wa kipindi ni Ombeni Utembele. Hadi wakati mwingine, kwa heri.